Ukienda kwa tabibu yeyote, sawa eh? Ana kijichumba chake. Kile kijichumba marufuku mwanamke akiwa na hedhi kuingia mle, moja hiyo. Lakini akija mwanamke kutaka tiba, wanaingia wao wawili tu, yule ni mzinifu. Ondoka, atakuzini huyo, kimbia. Mwanadamu yeyote ambaye anapandishaga vitu vyake kichwani alafu anaviita maruhani, aandae majibu ya kumjibu Allah. Ruhani si kiumbe mchafu anayeweza kupanda kwenye kichwa cha mwanadamu. Ni haramu nafsi kukaa ndani ya nafsi nyingine. Binadamu anayo nafsi, jini anayo nafsi. Nafsi hizi mbili zikikaa kwenye kiwiliwili cha mwanadamu ni haramu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukimwona mtu anakwambia mimi nina maruhani waga wanapanda, huyo anatakiwa atubie kwa Allah na atafute njia ya kujinasua. Hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, katika surati Shuara. Je, nikuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Ibn Kathir yeye anasema si hao tu, bali makuhani ni wazushi, wana madhambi mengi, sawa eh? Wapigao ramli ni wazushi, wana madhambi mengi. Na tabibu yeyote anayetibia watu kwa mfumo ambao sio wa Kiislamu, hajafundisha Mtume, yule ni mzushi, ana madhambi mengi. Maana yake ukienda kwa tabibu yeyote ukamkuta huyu anaandika Qur'ani kwenye karatasi herufi tofauti, mfano Bismillahi Arrahman Arrahim, yeye akaandika B peke yake, Sin peke yake, Mim peke yake, Alif peke yake, Lam peke yake, yani akatofautisha zile herufi, yule ni mshirikina, mzushi, ana madhambi mengi. Mnielewe vizuri eh? Ukienda kwa tabibu yeyote akakuandikia aya ya Qur'ani kinyume nyume, kinyume, mfano Alhamdulillahi Rabbil Alamin, utatakiwa kuanza kuandika vipi?